Bana, huko mtandaoni hali si shwari kabisa, na jambo hili linamhusu Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Unakumbuka vizuri kabisa mwaka 2022-2023 hapa Tanasha Donna alijitahidi sana kukaa karibu na Zari, lakini pia walifanya watoto wao wakutane, na walipokutana pale Tiffah, Nasib na Nillan, ilikuwa ni familia ambayo inapendeza kweli kweli. Kila mmoja alipenda sana muunganiko wa watoto wa Zari pamoja na Tanasha Donna, na walikuwa ni marafiki kila sehemu ambayo wanaenda kwa pamoja na vitu kama hivyo. Basi kila mmoja akaanza kumpongeza sana Tanasha Donna, lakini pia kumpongeza Zari the Boss Lady kukubali watoto wao wakutane pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Basi baada ya tukio hilo kutokea mwaka juzi hapa, kwa bahati mbaya hatujaona tena watoto hawa wakikutana kwa pamoja na waenjoy kama ilivyokuwa zamani. Sasa bana, leo hii kuna video ambayo imeleta gumzo na watu wengi wameanza kumsifia Tanasha Donna na kuanza kumponda Zari the Boss Lady. Sijajua taarifa hii hapa ikifika kwa Zari the Boss Lady itakuwaje. Bana, unajua wazi kabisa kwamba sasa hivi watoto wa Zari wapo hapa Tanzania na pengine wanaondoka leo kama sio kesho, lakini wamekuwa hapa Tanzania kama wiki tatu hivi sasa. Kuna video mbalimbali ambazo Tanzania wameziona kuhusiana na watoto hawa. Kuna comment ambayo imepatikana kwenye ukurasa wa Esma Platnumz. Esma Platnumz aliposti hapa video ikimuonesha Tiffah amevalia nguo ya kawaida kabisa. Sasa moja kwa moja pale chini kwenye comment kuna huyu shabiki anasema, ninachomkubali Tanasha Donna, Tanasha anajitahidi sana kumpendezesha mtoto wake, lakini pia amemlea mtoto wake katika mazingira mazuri muda wote. Naseeb Junior anakuwa mtulivu na ni mtu wa kupendeza siku zote, tofauti kabisa na Zari the Boss Lady, kwa sababu watoto wa Zari hawajui kupendeza na muda wote wanakuwa hawajatulia. Sasa huyu shabiki ameanza kumfananisha Naseeb Junior pamoja na watoto wa Zari the Boss Lady, na anasema kwamba Tanasha Donna amejitahidi sana malezi kwa sababu amemlea mtoto wake katika malezi mazuri ya utulivu, lakini pia mtoto wake mara zote anapendeza ukilinganisha na watoto wa Zari, ni kama hawajui kuvaa vizuri, kwamba Zari ni mshamba, hajui kuwavalisha vizuri watoto wake. Bana, huyu shabiki pale chini amepokea moto kwelikweli, kwa sababu mashabiki wa Zari pale wameanza kumshambulia na wanasema hakuna watoto wanaopendeza hapa East Africa kama watoto wa Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja nikasema hapana, jambo hili itabidi nilete hapa ili tuvunje mjadala huu hapa kwamba ni nani anapendezesha haswa watoto wake. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa. Hapo chini andika comment yako na uwe na siku njema.